Assalamu alaikum kwako tena msikilizaji. Kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ililaani Jumatatu Juni tariki 10 kwamba watu 41 waliuawa na wengine 9 kujeruhiwa katika mashambulizi ya waasi wa ADF wiki iliyopita katika tarafa la Beni, tukiwa Kivu Kaskazini. Tathmini hii inatoka kwa msemaji wa serikali Patrick Muyaya. Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyochapishwa Jumatatu hiyo hiyo, alilaani mashambulizi ya waasi hawa katika maeneo ya Masala, Mahili na Keme katika tarafa la Beni tukiwa Kivu Kaskazini. Kwa mjibu wa taarifa hiyo kwa vyombo vya habari, serikali iliahidi kuendelea kufuatilia shughuli za ADF hizi na kuwahudumia majeruhi katika miundo ifayo. Operesheni hizi za ufuatiliaji zilifanya iwezekane, kwa mjibu wa msemaji wa serikali, kuwazuia waasi wengi na mateka huru wa raia. Na tujielekeze huko mkoani Tanganyika. Zaidi ya watu 100,790 wamekosa makazi katika miezi ya hivi karibuni kufuatia mafuriko katika jimbo la Tanganyika. Nyumba zao zilivamiwa na maji ya ziwa Tanganyika na kusababisha mafuriko makubwa katika miji na maeneo ya Kalemi, Moba, Muliro, Manono na mengine mengi. Kwa mjibu wa chama cha SOS Tanganyika ambacho kinalilia msaada, miundombinu yote ya msingi ya kiuchumi na kijamii ya jimbo hilo iko chini ya maji. Hiki ndicho kisa cha bandari za Kalemi na Moba za reli ya Société Nationale de Chemin de Fer du Congo, aiza SNCC kwa ufupi, inayounganisha Kalemi na Nyunzu, Kabalo na Kongolo. Mratibu wa SOS Tanganyika Albert Kisimba alihofia kuwa hali hii ingeliingiza jimbo hili katika mtikisiko wa kiuchumi ambao haujawahi kutokea. Hivi ndivyo alivyoiomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuingilia kati. Na hakuna anayekuja kusaidia watu hawa wanaolia wa Tanganyika. Tayari tumerekodi kuumwa 30 hadi 42. Serikali ya kitaifa ichukue jukumu la jimbo hili ambalo linakufa. Mafuriko haya yalianza Novemba mwaka jana. Maji polepole yalizamisha lango la wilaya ya Dav na Lumumba Boulevard, hasa mahali panapojulikana sana Lubungo. Kadiri siku zinavyosonga, maji yanaongezeka na hivyo kufanya magari yashindwe kusafiri katika maeneo hayo. Wakazi wanalazimika kutumia mitumbwi kuvuka badala ya malipo. Baada ya mamlaka yao kuthibitishwa na naibu waziri mkuu, waziri wa mambo ya nje anayemaliza muda wake Christophe Lutundula na Sylvain Kabongo walichagua mamlaka yao katika seneti wakati wa bunge la 2024-2028. Kwa hivyo Lutundula ameachana na wadhifa wake kama naibu wa taifa aliyechaguliwa kutoka Katako Kombe Sankuru, wakati Kabongo ameacha kazi yake ya mratibu wa sekretarieti ya tawala ndani ya baraza la mawaziri la mkuu wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kwa upande wake Jacques Kyabula Katwe aliachana na wadhifa wake kama seneta na kuchagua wadhifa wake kama gavana wa jimbo la Haut-Katanga. Uamuzi wa watu hawa watatu unafuatia masharti ya kifungu cha 108 cha katiba pamoja na 78 na pia 77 ya sheria ya uchaguzi inayotoa muda wa siku 8 kwa mtu yeyote anayeshikilia majukumu ambayo hayapatani na mamlaka ya maseneta. Kuhusiana na kutofautiana kwa masharti yaliyotajwa katika ibara ya 108 ya katiba na 78 ya sheria ya uchaguzi, maseneta Christophe Lutundula na Mukengeshai Kabongo Sylvain waliandikia ofisi ya muda kueleza chaguo lao la kubaki katika seneti. Kwa upande wake Bwana Jacques Kyabula Katwe katika barua yake ya Juni tariki 6 mwaka 2024 ametupilia mbali mamlaka ya seneta. Bunge la mjadala linazingatia hii, alisema Pascal Kindwelo, kiongozi wa ofisi ya umma ya seneti wakati wa kikao Jumamosi Juni tariki 8. Ikumbukwe kwamba tarehe ya mwisho bado inaendelea hadi Juni 14 na watu kadhaa wana wasiwasi na hali hii ya kutokubaliana iliyobainishwa katika kifungu cha 108 cha katiba na 78 cha sheria za uchaguzi. Miongoni mwao ni waziri mkuu anayemaliza muda wake Sama Lukonde, Augustin Kabuya, Guy Loando Mboyo, Mwabilu Pius, Molendo Sakombi, Didier Budimbu na wengine wengi. Christophe Lutundula alichaguliwa seneta katika jimbo la Sankuru, Jacques Kyabula alichaguliwa seneta huku Katanga na Sylvain Kabongo alichaguliwa seneta wa jimbo la Kasai ya Kati. Wafuasi hao walichaguliwa kufuatia shughuli za upigaji kura za Aprili tariki 29 na mamlaka yao yaliidhinishwa Alhamisi Juni tariki 6 mwaka 2020.